Mheshimiwa Rais, nataka nikuhakikishie chokochoko za maneno zinazofanywa na watu ndani ya chama na nje ya chama, Wanasingida tunataka tukuhakikishie, sio wapiga kura wetu, lakini hata kuku wetu hawatafanya maandamano. Hili ninakuhakikishia kwa sababu mimi nikiwa kama mbunge na mwakilishi wa wananchi na kiongozi ambaye ninajua dira ambayo unataka kulipeleka taifa letu, nataka nikuhakikishie utashinda vita hii, kwa sababu moja, miongoni mwa mambo ambayo yalikuwa yanalitia aibu taifa letu umeyafuta. Umeingia madarakani, shirika la ndege lilikuwa limekufa. Mheshimiwa Rais, umerudisha heshima ya nchi ambayo kwa mataifa mengi tulikuwa tunachekwa mpaka na mataifa madogo. Leo baadhi yetu tunafika mpaka bungeni kuanza kukejeli juhudi kubwa ulizozifanya za kulifufua shirika letu la ndege. Namba mbili, unajenga reli ya standard gauge kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma. Mheshimiwa Rais, nataka nikuhakikishie kwa uzalendo huu na mambo haya unayofanya kwa taifa, sisi wabunge wa Chama cha Mapinduzi tutakwenda kukulinda. Na Wanasingida, nataka niwaambie chokochoko zinazofanywa na vyama vya upinzani kwa lengo la kumdhoofisha rais wetu na mwenyekiti wetu wa chama, viongozi wa Chama cha Mapinduzi tusimame na rais wetu whatever cost. Ni kiongozi wetu, ni mzalendo, ni jasiri, ana huruma na mnyenyekevu, tusimame naye.
Kasi hii unayoifanya na vitu vinaonekana ndiyo inayowasumbua wapinzani wa kisiasa, kwa sababu kama ni gari umetoa upepo matairi yote, gari imelala chini. Ndiyo maana unaona ajenda za kisiasa zinaisha. Lakini kwa wale walio maadui wa nchi yetu, walio maadui wa Watanzania, walio maadui wa historia unataka kuijenga kwa nchi yetu, wanapokosa ajenda zote, ndio maana wanahamia kwenye ajenda zingine za kuchafua taswira ya serikali. Kinachotafutwa katika mambo mengi yanayoonekana ni namna gani ya kuchafua taswira ya nchi yetu. Ndio maana unaona hata haya yanayopangwa pangwa kama maandamano, kinachotafutwa sio kuwa na mabango, kinachotafutwa ni watu kukusanyika. Wakishakusanyika, ikitokea namna yoyote ya utawanyaji wa wale watu, wafiatue risasi, waseme serikali imeua watu. Na njama hiyo tumeiona, na mimi nimemwelekeza IGP kwamba hata kupanga njama ya kuua ni kosa. Wachukue hatua kwa wale wanaopanga njama za aina hiyo na kuchafua taswira ya nchi yetu, ama kwa mipango yao ama kwa mipango ya wale wanaowatuma. Na Mheshimiwa Rais, jambo hili umelielekeza kwa ukali. Mimi nafafanua ili Watanzania wajue kwa nini jambo hili hatuchezi nalo. Ni kwa sababu watu wanataka mikusanyiko ili watumie kufiatua na kuua watu ili kuchafua taswira ya nchi yetu. Na tunayo mifano ya maeneo ambayo waliwahi kufanya jambo la aina hiyo na hatua zitachukuliwa. Na jambo hili Mheshimiwa Rais, kama ambavyo ulishatolea maelekezo, si jambo ambalo tutacheza nalo, si jambo la mjadala. Hakuna sababu ya maandamano, hakuna sababu ya maandamano, wala hakuna sehemu ya kuandamania na wala hakuna ruhusa ya kuandamana. Na ikatokea hata watu wakaandamana ndani ya nyumba kuzunguka kitanda, akitokea mtu akaumia, yule aliyewaita waandamane pale atakuwa na la kuwajibika, kwa sababu watu wanafanya mzaha na maisha, watu wanafanya mzaha na dira ya nchi yetu ambayo Mheshimiwa Rais umejitoa mhanga kwa ajili ya kutengeneza urithi wa watoto hawa wa Tanzania.